KTN News.
Moving on, pastors in Garissa now want President Uhuru Kenyatta to lift the directive barring churches from congregating due to COVID-19 pandemic, saying the directive has worked against the morals of the youth. They say the many vices recorded, including the current teenage pregnancies being reported in many parts of the country as a result of lack of guidance and counseling from the church. They say the church is ready to comply with the Ministry of Health protocols, and they have already put in place some of the measures in many churches in anticipation that the president will allow them to conduct services.
Huyu ni daktari.
Okay.
Anaelewa. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, rais wetu, tunakupenda, tunakuombea, lakini tunakuomba utufungulie makanisa turudi katika ibada zetu. Maana yake hapo ndio tunaweza kuombea wagonjwa, tunaweza kuombea wale wako na mahitaji aina mbalimbali, na tukiwa pamoja na hiyo joto tutaendelea kuombea nchi yetu, ili hata umoja ambayo tunaitafuta inaanza kanisani. Kanisa ndio mahali pa kupatanisha serikali pamoja na raia. When churches are open, we'll continue with our children, youth busy with their activities and avoid many pregnancies. As per now, children and youth will be taken care of when the churches are open.
Leo tukiangalia tuko tarehe 27 mwezi wa 6, na kutoka hii jambo liingie katika taifa letu ni kama siku 10 na ni kama 13 Sundays ambazo sisi kama kanisa hatujakuwa pamoja na wahuduma ambao wanakuja kwa makanisa yetu ili tukaweze kuwahudumia. Kwa hivyo tumeona tusii sana rais atufungulie makanisa, maana watu wengi wameumia. Kuna watu walikuwa wameajiriwa makanisani, sasa hii hawana kazi. Pia yale matoleo tulikuwa tunatoa kanisani, tulikuwa pia tunasaidia mayatima na wale watu hawajiwezi. Saa hii hatupati hiyo matoleo na kusaidia wale ambao hawajiwezi.
Kuna mambo mengi maovu ambayo inafanyika katika familia na katika vijiji na katika miji yote, na ndio sababu hata unaweza kuangalia ukaona jela zetu za Kenya, ripoti za maovu huenda zikawa zimeenda juu, kwa sababu watu wamekosa yale maadili ya imani na yale maadili ya utu wema, na kwa hivyo ndio sababu tume